Akiwa ana umri wa miaka 3, hapa ndipo alipoianza sanaa ya uchekeshaji. Akiwa katika majukwaa hugeuka kivutio kikubwa kwa watoto na watu wazima, na sasa hivi amepata umaarufu mkubwa kwa kupitia mitandao ya kijamii. Na huyu si mwingine ni Shamsa Amani almaarufu kama Zuchu Baby, ambaye analitoa taji la msichana jasiri. Mimi ni Hadija Halifa, karibu tuidurusu safari ya jasiri huyu.
Hata sijui nilifanya kitu gani, sijui nilifanya kitu gani mpaka baba akagundua baba kama mimi nina kipaji.
Ulijisikia fahari kiasi gani kutumbuiza mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa wakati ule alikuwa ni makamu wa rais?
Nilijisikia vizuri sana. Yaani nilijisikia vizuri. Pia ni watoto wachache ambao wanaopata nafasi ndogo sana kuonesha kipaji chao.
Ugumu uko wapi ukiwa katika jukwaa la uchekeshaji?
Kiukweli hamna ugumu wowote. Maana mimi nikishapanda kwenye stage nasema na najiambia moyoni naenda kuua, naenda kufanya.
Na familia ina mchango kiasi gani mpaka wewe kufikia hapa ulipo?
Kiukweli nimshukuru baba yangu na mama yangu, au pia walikuwa wananiombea kwa Mungu kipaji changu kiendelee. Yes.
Katika mazungumzo yangu mimi na Zuchu alionekana sana kuwataja wazazi wake, lakini kwa bahati nakutana na baba yake. Lengo ni kutaka kujua ilikuwa ni ngumu au rahisi kiasi gani kutengeneza njia ya Zuchu.
Ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu nilikuwa nahisi ana kitu, unapojaribu kumfanyia kitu na watu pia wanaona hufanyi kitu.
Waigizaji wenzake Zuchu Baby wanamtazamaje ikiwa wao wameshatangulia katika tasnia hii ya uigizaji?
Ni mtoto mwelewa, ana maadili pamoja na kipaji chake, lakini ni mtoto msikivu, ni kama amelelewa na wazazi wote wawili. Kwa watu wasimuone mtoto anaongea sana, ni Mungu amembariki kipaji. Ni watoto wachache sana kuwa kama yeye, lakini pia ana nidhamu.
Watoto wenzao hawakushangai kwamba yule anafanya hivi na hivi mbele ya watu wengi?
Na pia watoto wengine pia wanatamani kuwa hata kama mimi, ili wafikie kama niko kuwa mimi.
Wewe ni mwigizaji mkubwa tayari. Kufanya kazi na mtoto mdogo kama Zuchu kwako wewe inaleta taswira gani hasa hasa katika tasnia ya filamu ama uigizaji?
Watoto wana nafasi yao, na kama ulivyomwona Zuchu ni msanii mzuri mwenye kipaji na ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba watoto tukiwapa nafasi wana uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi ya vile tunavyofikiria.
Ishara zake zilikuwa ni zipi kukigundua kile kilicho ndani yake?
Kitu cha kwanza kwa Zuchu Baby ilianza kwenye elimu. Mara kwanza mamake alikuwa ananiambia, Baba Shamsa mwanao ana kipaji. Baba Shamsa mwanao ana kitu. Kwa hiyo nikaanza kumfuatilia taratibu taratibu. Lakini ndio hivyo, nilikuwa nazidi kumfuatilia yule mtoto, nikaona kumbe ana vitu vikubwa ambavyo mimi binafsi nilikuwa siwezi kuvifahamu.
Hapa kuna funzo. Mzazi unatakiwa kumwangalia mtoto wako kwa jicho la tatu ili umsome zaidi. Ndoto yako kubwa ukija kuwa mkubwa unataka kuwa nani?
Kiukweli nataka kuja kuwa kama Mama Samia. Ili nataka nije kusaidia nchi yangu, nije kuipenda nchi yangu. Yes. Na wale pia wanaopata shida pia nitawasaidia.
Baba Shamsa, una neno gani la kumwambia mzazi kwa wiki hii?
Mimi naambia wazazi wenzangu tusipende kupuuzia talent za watoto wetu au vijana wetu, kwa sababu michezo ipo na michezo imeruhusiwa hata mashuleni. Unaona bwana, kuna vitu vingi ambazo wanafanya na hata kuna masomo pia inahusiana na michezo. Kwa hiyo hata pia serikali inaona umuhimu wa michezo kwa watoto. Kwa hiyo tusiwabane watoto kwenye michezo au kwa kile kitu ambacho unaona kwamba mtoto wangu hiki anaweza akafanya.
Kuna haja ya wazazi kuweka mtazamo chanya juu ya michezo. Huenda hapa vitu vingi vilivyo ndani ya watoto vikagundulika na watoto kufikia malengo yao. Mimi ni Hadija Halifa. Tukutane tena juma jingine. Kwa heri.